Ni mazungumzo yalikuwa yanaendelea tu hapa chini ya maji, manake mgeni wetu, one of the easiest deputy governor by the way, katika taifa la Kenya, si mgeni nasi tumekuwa naye tulipokuwa Shakahola kule, lakini sasa amekuja kwenye mandhari mapya na si mwingine tutakuwa tunapiga gumzo naye Mheshimiwa Francis Mwangangi ambaye ni deputy governor wa kaunti ya Machakos, ni jirani tu hapa.
Ni deputy governor wangu.
Ni deputy governor wako wa kaunti ya Machakos.
Yes, kuwa na heshima.
So, okay.
Yes.
Ndio nasema ni jirani tu hapa wa Governor Sakaja.
Yes. Mi Nairobi ni kazi tu, lakini makao makuu ni kwa deputy governor wangu.
Lakini unakaa Machakos. Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na kwa sababu Chris umesema ya kwamba this is your deputy governor, I give you the honors ya kuweza kumkaribisha your deputy governor, kwa sababu wewe unaishi pale.
Yes.
You see what is going on katika kaunti ya Machakos.
Tena kwa mpigo. Ladies and gentlemen, boys and girls, without further ado, governor wetu ni governor, deputy governor wetu ni Gen Z.
Alright?
Yani ni mtu down to earth, mtu ambaye tumekuwa tunacheza rugby hapa kwenye studio kidogo.
Ameanza na kucheza rugby hapa.
Honorable Francis Mwangangi ambaye ametupatia nafasi ya kuja hapa siku ya leo. Mheshimiwa, shukran sana.
Asante.
I know you're busy, I know mambo ni mengi, lakini umeamua kuja hapa, we don't take it for granted.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Na bila shaka swali la kwanza nimemuuliza kwa sababu mimi naelewa mambo ambayo yanaendelea kwetu Machakos County.
Yeah.
Na swali langu la kwanza kwake ilikuwa kuhusiana na hospitali, kwa sababu ilikuwa Ijumaa ama ilikuwa Alhamisi, niliona pale kwamba gavana alikuwa amewaonya madaktari pale, akawaambia rudini kazini, lakini hawajaja, na akasema atawapa adhabu. Kunaendeleaje kule Machakos?
Kwanza asante kwa mwaliko huu niweze kuzungumza na Wakenya haswa wale ambao walinichagua niwatumikie, wananchi wa Machakos. Na upande wa afya, ukweli ni kwamba iko na changamoto yake. Tuko na shida kama kaunti zingine, kwa sababu saa hii tunaenda mwezi wa 4 bila fedha ambayo tunapaswa kupata kikatiba. Na si Machakos peke yake, ni katika taifa letu. Na ni kweli madaktari ama wafanyikazi wanaofanya katika sekta ya afya waliweza kugoma na wakazungumziwa, na hata kotini tukaenda sisi wote, wao na sisi, na clinical officers wakarudi kazi, public health officers wakarudi kazi, lakini madaktari wakakataa kurudi kazi. Wakasema wao hawatarudi, lakini kuna ile court order ambayo iliwaamrisha warudi kazini.
Okay.
Sasa tukaona hii sasa imekuwa mambo ingine, tukawacha, tukakaa, tunazungumza, tunaambiwa twende kwa anaitwa nani, mediator, tunazungumza, tunarudi kotini, tunapewa siku zingine zinazokuja turudi kotini. Lakini hayo ikiendelea, tukaona ya kwamba somebody is violating the law here. So ile tumefanya, tumesema si tunalipa wale wanafanya kazi, kwa sababu hata hii fedha hakuna. Hii fedha tuna saa ingine tunachukua mkopo katika benki kulipa, so hakuna haja ya kulipa. Unalipa watu wako huko nje wanafanya kazi zao huko nje, na ili hali wananchi wanaendelea kuumia.
So changamoto iliyo hapo haswa ni kwamba madaktari wanataka muongeze hela ama ni vipi?
Wanataka waongezewe hela. Na that is the main focus ambao walikuwa wamesema kwanza wanataka the promotions.
Okay.
Tangu gavana Wavinya ingie pale, wafanyikazi wa afya 422 wamepandishwa cheo. Hakuna mfanyikazi mwingine wa county kutoka another department ambaye ameweza kuongezwa kwa sababu ya economic situation in our country. Lakini sasa ikiendelea hivyo, sasa tukaona hapa imekuwa ngumu, na labda kuna kitu gavana alifanya ile naona ina kidogo ina kwaraza
Health workers.
hawa madaktari, kwa sababu sasa Kuna analysis performance, kuna analysis ilifanywa ya jinsi kila daktari anafanya kazi. Tukapata kuna wengine wamejitolea zaidi. Katika mwezi mmoja unapata daktari ametibu watu 300, wengine 400, na kuna mwingine katika miezi 3 ameona tu mgonjwa mmoja, na kwanza huyo analipwa ile, hata analipwa zaidi kushinda gavana.
Mgonjwa mmoja.
Sasa tukasema hapa hapana, hapana.
Okay.
Lazima ikiwa naibu gavana, gavana na wale wengine wanafanya kazi, kila mtu afanye kazi.
So kama kaunti mmechukua msimamo kwamba kama wasipokuja kazini hamna mshahara,
Performance hakuna.
Okay.
Na kwanza hata tumerudi kotini. Sisi tunataka wakuwe cited for contempt of court.
contempt of court.
If that happens, then we will announce everywhere to ajiri madaktari.
Hebu nieleweshe kidogo. Umeanza ukisema kwamba sasa hivi serikali kuu haiwapi counties hela, na kama Machakos County, kwa sababu unajua uko pale katika uongozini, how are you guys surviving?
Yes. Yes.
Amesema wanachukua mkopo, si ndio?
Ni ngumu. Kwanza tunachukua bank overdrafts, loni, na saa zingine ile own source revenue ambayo imeendelea kwenda juu tangu mwezi wa kwanza tuingie katika hatamu za uongozi
Okay.
Ah, okay.
katika kule Machakos.
Okay.
So
Hiyo own source revenue, governor, naona kulikuwa na ripoti ambayo ilitolewa na nafikiri ndio ile ilikuwa tunazungumzia wiki kadhaa zilizopita, Chris, tulipokuwa na governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, wakasema wao wameongeza by around
Ilikuwa kama billion, 1.3 billion.
1 million, is it? 1 billion, 1 point something billion. Nyinyi mmeongeza na ngapi hii own source revenue?
karibu 50, asilimia 50.
Ah, nice. Okay.
Na si 50, no, almost 100%. Kwa sababu saa hii tunaongelelea almost 1.7 billion.
Ah, all right.
Na tukiingia tulikuwa na 600 million.
Wow.
So kisheria,
Hiyo it's almost we are doubling.
tukiulizia kisheria, mnaruhusiwa kama kaunti zile pesa ambazo mnakusanya kama kaunti kuitumia pale kwenye kaunti?
Aha. Lazima kwanza iende katika benki kuu
Lazima zirudi treasury.
Lazima zirudi kwa
na ukuwe na ile process ya kuzipata tena.
Ah, okay.
Sasa bado mmesema unatumia hizo hela. How is it happening?
Hiyo lazima na usifikirie ukiamua kuitumia leo utaitumia leo, ni ngumu, ni process and they can delay.
Okay.
Okay. So
Yes.
Pesa ambazo nyinyi wenyewe
Yes.
Deputy Governor, tuko na baadhi ya ndugu zetu marafiki ambao wanafanya kazi katika serikali hizi za kaunti. Tumesikia pia kutoka kwa magavana. Nakumbuka governor wa kaunti ya Trans Nzoia, governor wa Kilifi nilimsikia during the weekend anasema kidogo wafanyikazi wa kaunti kwa miezi 3 hawajaweza kupokea pesa kwa sababu hakuja kuwa na pesa ambayo inakuja kutoka kwa serikali ya kitaifa. Katika kaunti ya Machakos mmelipa mishahara ya wafanyikazi?
Tunalipa.
Hakuna arrears zozote?
Hakuna, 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 hakuna.
Okay.
Hata moja.
Aha.
Haichelewi. Standing order is by or no before 5th of every month.
All right.
Mshahara inalipwa.
Inalipwa katika 28th of every month to next the following month within the period of almost one week.
Naipenda.
That's nice.
Lazima watu wao wamelipwa.
Watu washalipwa.
Yes. Na hiyo unaweza uliza yeyote katika kaunti yetu.
Tulimuona Okay, kuna video zilikuwa zinaenda viral na bila shaka pia najua ulikuwa, sijui kama ulienda katika kile kikao ambayo ilikuwa katika bunge la seneti, governor, your governor Wavinya Ndeti alikuwa na wakati mgumu sana kuelezea maswala ambayo yalikuwa yanaendelea katika serikali na ni haswa katika matumizi. Ulikuwa katika kile kikao kwanza, DG?
Nilikuwa.
What was going on?
Lakini nieleze wanaotusikiza na wanaotutazama ya kwamba ukienda pale gavana ndiye anakuanga ameitwa. Wale wengine mna mwa company tu.
Yeah.
So ukienda pale kwanza unakula kiapo ndio useme ukweli. Na mtu yeyote akiita akuje pale aseme jambo lolote kwa seneti, huyo anayesema si inachukuliwa kama ni gavana anasema. So ni kweli tulienda pale na tuko na shida moja Machakos na maybe gavana anajaribu kucover which is a little bit difficult. Tulipoenda pale Unajua tunasemanga serikali ni continuous. You cannot keep on blaming
The previous, ah, okay.
aliyekuwa.
Oh, so yale yalikuwa ni makosa yaliyekuwa.
Lakini ukweli hayo ni tulikuwa tunajibu masuala ya serikali iliyopita. Na ukweli ni kwamba hatuna zile documents, tunatafuta hatuzipati. Na hiyo ndio shida, kuulizwa jambo ambalo hujui inakuwa ngumu. It's really hard and yet you are trying to cover to see kuonekana kila kitu iko sawa, because wewe kwa wakati huu ni wewe uko.
Very hard,
Na jambo lingine ni kwamba even hata tukikuweka pale kama gavana, hata ukiita huyu gavana wa Nairobi hapa na akuwe ni profesa, hata toa Sakaja weka profesa, hatajua kila jambo. Lazima ukuwe na technical officers ambao
Ni kweli. Wanafaa kujibu hayo maswala.
These technical officers na wao wanasemanga mambo kulingana na vile yalivyo. Sasa ikiwa hauna zile documentation na kabisa kabisa ukitafuta uzipati na hukuzipata, sasa inakuwa shida. Shida ilikuwa hapo.
Yeah, very true. Alright, okay. Nafikiri hiyo limeeleweka. Lakini kwa upande wenu, serikali yenu, na matumizi ya fedha, mnaweza kusema ya kwamba fedha mumezitumia ipasavyo, na ikiwa mmetumia ipasavyo, tell us kwa muda ambao mmekuwa pale, governor akiwa pale na wewe ukiwa kama DG. By the way, kando na kuwa deputy governor, amekupatia role ingine?
Wow.
I'm on deputy governor tu.
Wewe ni deputy governor.
Mimi naibu gavana.
Oh, basi.
There's no other role?
No.
Kahawa, majani chai.
No. Sasa, lakini ujue ya kwamba maoni yangu binafsi, sipaswi kuwa na department sababu ukiwa kuna gavana, naibu wake, sasa huyu naibu wake akichukua wizara, si amekuwa kama the rest? It should be just like the way the national government is.
National government ilikuwa na kahawa.
President and the deputy president.
Lakini tulimuona Kulikuwa na kahawa.
National government kulikuwa na kahawa, chairing cabinet committees.
Nairobi River.
What is happening in the case of Machakos is an interesting one because niko na majukumu hata saa ingine nakaa na ofisi natoka saa 3, saa 4.
Unafanya nini?
Majukumu yako. All these ministries, all these performance of all these ministries, what they are supposed to do, na iangalia sawa sawa.
Overseer.
County government nyingi, wakati ambapo wanaingia pamoja, governor anaingia na deputy governor wake, unaona kunakuwa na malumbano na mvutano. Wewe na bosi wako hali halisi ipo vipi?
Ah, sahii nikitoka hapa naenda mahali huko na kuna kazi mingi.
Asante.
Utapata tunakaa chini, ataniambia wiki hii kuna hii na hii na hii na hii.
Amazing.
Wewe hizi, at the end of the week I want a report on this, this, this. Fanya hii na hii na hii na hii. In case usidanganywe na mtu in any institution, lazima we are not brothers and sisters, lazima kuna mvutano iko, lakini we don't bring it to the public.
Mvutano kidogo upo, Very good.
Kuna watu pale walitupatia kazi tuwafanyie kazi, hatukwenda pale malubano. Jambo la pili ambao, na by the way naongea hivi kama National Organizing Secretary wa Deputy Governors Forum. I know 90 over 95% of the deputy governors and the governors across the country wako na shida na wakubwa wao. Saa ingine ukiiangalia sana ni kukosa kuelewa your role because watu wakati walikuwa wanataka kuanza siasa, wote wawili walikuwa candidates, alafu watu either chama ama viongozi fulani wakaingilia wakasema mkienda wawili mtapoteza na yule ataingia. Kwa hivyo sasa kujeni pamoja, wanakaa chini wanasikizana wao wenyewe kwa wenyewe. Alafu wakiingia ofisi ni tofauti na kwa campaign. Sasa unajua constitutionally any governor can work without a deputy governor. Hakuna nini atakuwa amefunja, hakuna sheria atakuwa amefunja. So lazima watu waelewane. Na wakielewana lazima tuelewe ya kwamba gavana ni gavana na ako pale. Hakuna vile utaanza kushindana. There is no co-governor. Allow governor who has the overall executive mandate from the people to run the county na umsaidie.
It's interesting umesema 95%.
Lakini sasa ukianza, yes.
Yes, 95%.
Oh my goodness.
Lakini saa ingine niseme ukweli, hawa wadosi wetu wanafinyilia some deputy governors. Wanafinyiliwa kabisa, unaona hii ni madharau kwa sababu unataka asitokee anywhere.
You don't outshine the master.
In the next
48 laws of power, DG. Don't outshine the master.
It depends.
Okay.
Understanding of that, if we three of us here tukianza ku interpret that, everyone atakuja na maoni yake inamaanisha nini.
Very true.
Yeah.
Kwa hivyo lakini endelea hivyo hivyo, usiondolewe WhatsApp group.
Speaking about kuondolewa kwa WhatsApp group, nafikiri umeona kile na najua we ni mmoja wa wanachama katika chama cha Wiper. Tutazungumzia masuala ya chama cha Wiper na Kalonzo Musyoka na vile ambavyo tayari Azimio wamesema ya kwamba sisi tutamsupport Kalonzo Musyoka come 2027, lakini tumeona yale ambayo yali happen. Wewe na Gachagua you are in the same position, manake yeye alikuwa deputy na wewe ni deputy, lakini uliona yale ambayo alijiri mpaka akakuwa impeached kama deputy president. As a deputy also, how do you make of what happened to Gachagua?
It's unfortunate. Very unfortunate.
Unfortunate that yeye ndo alikosa, unfortunate ilikuwa makosa ya kuondolewa.
Kwanza hakuna maneno ya kukosa hapo. I think my own personal interpretation ni kwamba haya ni mambo yalikuwa yamepangwa kutoka zamani. Tutaenda na hawa, maybe tutumie pesa yake na nini na nini, tukiingia we will know what to do, we will sort it out. Naweza sema hivyo kwa sababu ukiangalia wakati huo, wakati wa campaign, tulikuwa tunaambiwa kuna Pastor Dorcas Oduor. Ah, sorry.
Pastor Dorcas Rigathi.
Dorcas Rigathi. Na kuna pande ingine tulikuwa tunaona our future first lady, wakati huo second lady alikuwa ni mama wa kuombea taifa. Sasa ni nini hiyo ilifanyika ikawa ya kwamba these praying warriors hawawezi leta hawa pamoja?
Umesema they are praying warriors.
Yes. Yes. Jambo lingine ni hata waleo wakati unaona wanaendelea kutembea katika taifa letu, wananchi wa Kenya wanatofautisha a deputy president who they elected and another one who was brought. Tofauti ni very clear. Hata
So unasema Kindiki aliletwa tu. Rigathi was elected.
Yes. And watu hawajatoka hapo. Umeona what happened to Embu? I can tell you Kenya Kwanza wakuje Ukambani na Rigathi akue. Watu wanaona Rigathi hawaoni hawa.
Kweli?
I can tell you. Now this is something they lazima watakaa chini wataongea, otherwise itakula mtu.
Bosi wako Kalonzo sasa hivi inasemekana anazungumza na Rigathi.
Ile najua bosi yangu.
Tueleze, bosi wako Kalonzo anatafuta nini na Rigathi?
Ah, tunazungumza na kila mtu. Lakini kwa wakati huu kumekuwa na mazungumzo kutoka zamani ya kwamba Ngoja kwanza, ngoja kwanza, wewe mbona unanipeleka mbio?
Bosi wako Kalonzo na Rigathi.
Kumekuwa na mazungumzo na hayo mazungumzo imekuwa ya sisi the Kamba community vile ilikuwa hata elders tumekaa chini tumezungumza na hiyo tumemaliza. Sasa we are part of the Gema community. Sasa sisi ni Gema South na hiyo tumemaliza. Hiyo sasa tumemaliza. Sasa ile imebaki ni kwenda huko mbele. Na huko mbele bosi yangu is not a regionalist, is not a tribalist. Anatueleza ya kwamba anazungumza na kila Mkenya na kila kiongozi. Ndio maana unaona ako Kisii, ako Nyanza, ako Western Kenya, ako kila mahali akijaribu kuleta Wakenya pamoja na kuwaambia the policies za Kenya Kwanza itaangamiza taifa la Kenya. Millions are being drift to poverty on a weekly basis. Na those policies, tusijidanganye, Kenya Kwanza policies are worst. Hizi vitu wanaongea huku kwa forum, in practice worse. Look at, nataka ufungue hizi simu hata nikitoka hapa ulize leo ni watoto wangapi ambao wako nje ya vyuo vikuu kwa sababu ya ukosaji wa karo. Unaambiwa lazima ulipe hii ndio uingie. Sasa hiyo imetokea wapi tena? So ukiangalia upande wa afya, Tunaendelea kulipa contributions, lakini ikifika mahospitali, even mission hospitals, even private hospitals, wale ambao wanatibu wakiambiwa tumieni hii SHA, they are not being paid, ili hali Kenyans are contributing. Na ukiangalia any country on earth, na mimi nasema hivyo, and there is no country on earth ya ile ambayo imeendelea bila upande kwenda ugatuzi. Either federalism, decentralization or devolution. In Kenya tuko na ugatuzi. Kenya Kwanza inao ugatuzi. Ukiangalia maneno ya afya, what they are doing as a universal health coverage, it should be spearheaded by the counties because hiyo ni mambo yetu na ni katiba. Ukiangalia agriculture, they are threatening food security by selling fake fertilizers, threatening even the security of the country. We have never seen successful prosecution and recovery of the lost Kenyan tax-paying monies. So in this case, tukiangalia policies ya hii serikali, watu maybe walikuja kutafuta pesa na kwenda, lakini kuna serikali itakuja na ifuatilie hiyo pesa, ile ardhi watu wamegrab all over the republic irudi kwa Wakenya na tuendelee kama
Na unaona ni Kalonzo kabisa.
China kuendelea, iliangalia tulikuwa kama Kenya, wizi from morning to evening. So siku moja kiongozi mmoja akakuja pale na watu walikuwa wanaona kama ni mchezo. So wakaangalia mwizi mmoja yule alikuwa mwizi mkubwa, akapelekwa hadharani, was hanged na kupewa risasi. Siku moja we might need that kind of a person. We end the kind of, I am not in a public service to enrich
But there's a rule of law in this country. Hawezi sema tuende design ya China yetu tuko na katiba yetu ya kama nchi.
No. No, I'm just saying hiyo katiba yetu haitumiki, ndio nasema tulete kiongozi ambaye atafanya ifanye kazi.
Na huyo ni Kalonzo.
Yes.
Lakini Kalonzo amekuwepo, ni tofauti lipi ambalo Kalonzo analo? Ashaikuwa mpaka deputy president.
Yes, asante sana. Hiyo nitakujibu.
Alikuwa vice president kunradhi.
Kalonzo ako na zaidi ya miaka 30 katika uongozi wa umma. Niambie amekuwa na wizi mgaji. Kumekuwa na mega scandals in this country. Niambie moja. Moja, si mbili.
Unakumbuka Shuttle diplomacy?
Jambo la pili. Jambo la pili.
Okay.
That is not corruption.
Okay.
Jambo la pili. And by the way, wacha twende hapo nisionekane kama ni, ama wasikilizaji wasisikie kama nimeepa kwa swali. Shuttle diplomacy was an order from the boss. A good deputy listens to the boss, acts to what the boss is saying, but also you be keen on the constitution.
Okay.
He did not violate any constitution by doing shuttle diplomacy to save Kenyan sons and daughters, for that matter. So in this case, Kalonzo, other than kukua nini, alikuwa naibu wa Mheshimiwa Kibaki. Mheshimiwa ambaye tunamjua katika taifa la Kenya historically, that is the only single president who acted like he was transforming this country. And he did indeed, because he started decentralization, devolution almost before it became constitutionally legal. Tukikumbuka enzi zile, Mheshimiwa Kibaki ndiye alileta CDF. Ndio kila maeneo ya mbunge 210 iendelee maendeleo yake kule mashinani. Pesa za stima zilianza enzi gani? Enzi hizo. Hawa hizo vitu zote Kibaki ameanza. They want to bring central so that they can draw central, they can do central procurement so that they can make as much as possible. So in this case it was during Kibaki's time ambayo tuliona Women Fund inaenda na inaenda mpaka at the constituency level. Enzi zile ndio tuliona Youth Fund ikaenda mpaka ikaenda mashinani. Pesa ya barabara ilienda mpaka mashinani. Is that the case today? That is not the case today. Instead, Kenya Kwanza administration is crawling back devolution. And I'm saying practically because we are now, counties are going almost 4 months without pay. Niambie mfanyikazi mmoja wa serikali ya kitaifa ambaye hajalipwa mishahara. Why are we killing devolution in this country? How do you want universal health coverage when you are going to face a healthy worker who has not been paid for months?
Wewe ukiwa uko na utu gani kama binadamu? Alafu tunasimama anywhere in public for us. We want to, in fact, I think we are going back to KANU policy of making many poor so that we can pay them to elect us. That is what we are doing. It is so sad. It's unfortunate. And I'm not saying this because I have anything against Kenya Kwanza. Show me any single policy that they have brought and successfully it is working in this country.
So unasema in short, Deputy Governor, ya kwamba Mheshimiwa Mwangangi ya kwamba they have failed Kenyans.
Yes. Yes. When you are creating poverty other than creating wealth and employment of our people, what are you saying?
Lakini alijaribu, na mojawapo ya kujaribu ni kwamba akaunda broad based government. Na hii broad based government ni kwamba alichukua watu ambao mlikuwa nao kwenye muungano wa Azimio na wakasema wacha tuje tusaidiane, badala ya kina Mheshimiwa Mwangangi wakienda Radio Maisha ama wakienda mashinani pale Machakos wakizungumza wakisema ya kwamba ho ho, njoni tulaumiwe pamoja basi muone how hard it is.
No, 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 no. That's what I'm asking. Kwa sababu sasa don't know, watu wangu huko Machakos nasikia wanasema ni bread based government.
Oh.
We have got nothing can broad. Bread based. This bread based government.
It's not broad, ni bread, ya mkate.
Bread based. Yes. Tell me any single policy now that they brought these friends of ours as part of the, tell me any single policy they have implemented successfully. Do you know?
Yeah.
Kenyans are paying taxes. They deserve public services which are quality, which are effective. Lakini tukiangalia ukweli ni kwamba kama Machakos tunasema madaktari ni hao wanasema they want to be promoted na wanataka pesa and nothing more. Haya, so wewe ni gavana wa Machakos, uko na miezi 4 bila kupata huo mgao na ni wa kikatiba. Every 100 shillings at least 15%, at least shilingi 15 zinapaswa kwenda kwa ugatuzi, na unaona hiyo ifanyiki. What do you do? Unafanya nini? We need to be practical na watu wetu lazima. In fact, I would dare say what the Kenya Kwanza administration is doing is setting governors against the population so that magovernors, kwa sababu saa hii ikiwa kaunti fulani gavana hafanyi vizuri upande wa afya, mahospitali kiasi haina madawa, watu hawajalipwa kwa miezi kadhaa, hakuna maji, watu hawaonekani maendeleo mashinani. Hiyo ni kumaanisha kwamba tulichagua mtu afanye kazi, lakini hakuna mtu anaeleza Wakenya ya kwamba ile serikali tuko nayo wanatafutia Wahindi kazi.
Adani.
And they are very fast. Why can't we be that fast? The way we are acting kutafutia Wahindi kazi na fedha mingi, because a single contract within health sector nasikia wamepewa 104 billion worth of contract, pesa ambayo hiyo 104 billion ingekuwa inaenda kwa ugatuzi na we could do very well. So in this case ukiangalia hiyo zeal, that effort we are putting
Nani amepewa haswa? Deputy Governor?
No, zina hii
Kwa sababu ukisema amepewa, sio kupewa, ni wao ndo wana invest. Me, I'm trying to understand the PPP, sio PPP, sio PPP sio Let me naomba nizungumze pia.
Invest aje? Invest aje?
PPP ninavyoelewa sio ati ni serikali inawapa pesa, ni wao wanakuja wana invest. For example this expressway, sio? Labda utusaidie kuelewa.
Kuna kitu kama hiyo.
No, make us understand then. Kwa sababu How does PPP work?
Kama hiyo.
Labda utueleze how does PPP work? Public private partnership.
It works in many ways. It all depends on how you look at it.
For example, e-expressway ni public private partnership.
Lakini nikuulize, tuko na katiba hatuna?
Tuna katiba.
Wewe uliulizwa juu ya hiyo expressway. Tuseme ni mradi mzuri, sisemi ni mbaya, lakini wewe uliulizwa Okay, ni wapi nyinyi ni watangazaji?
kuhusu
Ni wapi mlitangaza kuna public participation on
JKIA.
NHIF reforms?
Haujajibu lakini.
These are some of the things.
No, naomba unijibu, how does it work? PPP, how does it work?
It means A private entity anakuja kwa public entity, wanasikizana, mimi nitafanya hii na wewe utafanya hii, hii mradi ukiisha, kwa sababu of my contribution, this is how I'm going to recover my money and this is how the public is going to gain. Okay? Now that umesema PPP, we are supposed to see a better social health authority, a better social health authority, because tumeleta an efficient, effective player to aid us to achieve what NHIF did not achieve. Is that the case?
Okay.
Is that the case?
Kuna changamoto tunaziona sote.
Yeah. That's what I'm saying.
No, but you see, this is what I'm saying.
Because the point I'm trying, the point I'm trying,
His Excellency, Deputy Governor, DG, what I'm trying to understand is, umesema kwamba kuna pesa zimepatiwa kwa watu fulani.
Yes.
That's what you've said.
Yes.
Now, what we understand about PPP, there's no money given. So what I'm trying to understand is you've said 104 billion. We are trying, yes.
Yes.
That's what you've said. No, I'm trying to understand it kwa sababu PPP is different. That is not how it works. So nikuuliza tu swali kuelewa kitu ambacho wewe umesema.
Uliza, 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 yes.
Ukisema hiyo 104 imepewa vipi na yet tuna understand kwamba ni PPP agreement.
Hilo swali yako inamaanisha ya kwamba out of 104 billion hakuna kitu imepeana, si ndio? Na mimi nakwambia it is a scheduled payment na our upon taking up. And I want you to look at the agreement so clearly. There is a certain percentage that we must, the word is must, the Kenyan government must pay. Okay? Na kuna that scheduling until I think it is around four stages of payment mpaka mwisho hiyo 104 billion inalipwa. So it is not like the way we are putting it as there is nothing that is being paid. Yes, in any case, lazima tuelewe ya kwamba this what we are calling PPP actually only applies. I don't think even the per se what is happening under NHIF reform, the SHA SHIF agreement as any major aspect of PPP. PPP is like what is up JKIA.
JKIA na Adani.
Na hiyo ndio nilikuwa nazungumzia, sikuwa nazungumzia mambo ya SHA.
Okay? Sasa oh, ulikuwa unazungumzia JKIA.
Yes, hiyo ndio nilikuwa nauliza.
Ah, na mimi nakujibu maneno ya SHA. Nakujibu maneno ya SHA.
Kwa sababu to be clear, mambo ya SHA it's not PPP, lakini we're talking about umesema kuna pesa ambazo zimeenda kwa watu fulani, sio?
A PPP. Yeah. Yes, lakini I'm talking about SHA.
Okay.
I'm talking about SHA. I'm very specific. About JKIA, we go there. The issue that we have is what is to be done and the outcome. You cannot have the ownership of a national facility forever because ukiangalia there is that aspect. That aspect, yes, we will do this. But at the end of everything, we need to be part of this. This percentage of payment will be done. It is like a kind of ownership.
Wamesema 30 years, sio? Sio forever.
That is.
Same to this expressway.
Yes, ikiisha, hii ikiisha JKIA, but I need also to confirm.
Same to expressway pia.
I don't want to deal with maneno ya JKIA because I've not gone through the contract.
Okay. Move. Okay.
Lazima napendanga, I don't want to mislead wale watu wanaotusikiza.
Yes.
Maneno ya JKIA hiyo, you need to give me time and I go through all that.
Uende utaifanyia. Okay, DG
Because ukisema forever
Yes.
yeah.
it's not genuine kwa sababu ni kama hii expressway pia it's 30 years if you didn't know.
Yeah, but 30 years is a long time. Yeah, okay.
Yes.
But
Tukiachana na swala hilo DG.
just a minute.
Okay.
There is an aspect. There's an aspect. In fact, we were engaging some lawyers on that bit.
Yes.
But personally, I've not gone through those documents about JKIA.
Yeah. Hii ambayo mlienda kotini juzi.
Hiyo ya JKIA.
Yeah.
Lakini kuna aspect of ownership after the implementation of that facility, JKIA. There is a certain percentage that is supposed to be owned going forward by the developer. And that is what we are contesting. Also, we are also wakati unasema unafanya PPP, lazima also issue of costing iangaliliwe. Unaweza fanya kitu ya 20 shillings lakini unaicost 2000.
You see, that is looting.
Doesn't make financial sense.
Yes.
DG, tukiachana na maswala hayo tumalizie na whatever the Catholic bishops walisema juzi na jana. Nafikiri tulimwona rais kanisani na akasema yes, I agree, kuna changamoto na lazima zitatatuliwa hili. So na nikamsikia pia governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, nikamsikia pia Kimani Ichung'wah, member of parliament, majority leader, na akasema ya kwamba we need to give the president time. The president needs time. Anahitaji muda, DG.
Ah, sawa.
Patieni muda.
Tuko na shida. Tuko na shida na wakati maaskofu walitoa ile statement, hatukufurahia baadhi yetu, ama Wakenya wengi, they did not expect the kind of reaction we saw from Kenya Kwanza. What we expected is what the president did yesterday.
Listen.
You listen, and because you are exercising this power in trust, this power belongs to the people of Kenya. You are just exercising it, whether at whatever level of leadership. So that is what they did yesterday was the right thing to do. But starting to abuse the bishops, identifying them or rather classifying them na yale maeneo wanatoka, kuwaita watu wa kabila, kuwatusi, hiyo ingefaa. Hiyo ndio tulikuwa, hata mimi mwenyewe I also joined them and said this is unacceptable. You don't do that. Jambo la pili, Kenya Kwanza waliombewa mpaka kanisa ilisimama na wao mpaka wakaingia kwa uongozi. Lakini kuingia kwa uongozi, mimi wacha niende Machakos. Tukiangalia upande wa Machakos utaona ya kwamba mwaka wa kwanza wao kuingia, waliingia na wakaleta chini, wakafanya ubomoaji. Na tukawa tunawaambia badala ya kufanya ubomoaji, na hii this ardhi ni ya watu wetu kutoka Ukambani, iko kwetu, hata hamjatuuliza, mnangonga. Saa hii imeenda kwa imekuwa there is a company on the ground ina subdivide, ndio mwishowe hata nimewauliza, waniambia mwishowe wata 3000 plots wanataka waanze kuuza. Sasa kwa nini wale watu walikuwa wamewekeza pale hawangekalishwa chini, waambiwe nunueni hizi ardhi? Vile mlifanya haikuwa inafaa, tuseme haikuwa inafaa. Ni nani huyo unaleta manyumba ya kifahari? Mtu amechukua retirement savings, unaleta nyumba yako ya kifahari unajenga, lakini inaletwa chini and then inaanza kuuzwa tena.
Loan,
Na even in some of the churches ambayo top leadership ya Kenya Kwanza leo ndio walisaidia kujenga haya makanisa, 37 of them, 37 walingonga wakazibomoa, alafu hapo wanataka sasa wauze. Sasa sielewi.
Very sad.
Haya ndio mambo tunasema vile kanisa walikuwa partners before, waendelee kuwa partners to the end, lakini saa hii uko kwa uongozi, do what you are supposed to do. Si usipende kanisa ikusifu wakati ufanye yale unataka kufanya. Saa hii hospitali ambazo zimeathirika ni both private, public and even mission hospitals.
Very true.
Makanisa yamekuwa akisema tafadhali tulipe hii fedha even before you change NHIF to this other thing.
Tujipange kabla haya yote. DG, nataka tumalizie, namwona Victor Mulama yuko hapa. Maneno yako ya mwisho kabisa tukimalizia. Ningekuuliza 2027 lakini sitaki ukosane na boss wako, so hiyo tutaachana nayo.
Ah, naweza kukujibu, sina shida na ukiniuliza 2027.
Sawa.
2027?
Yes, nitakujibu.
2027?
2027 ni Wavinya Ndeti, governor wa Machakos.
Ah, nice.
Deputy Governor?
Deputy Governor ni Mwangangi.
Asante.
Kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Amen.
2032?
2032. Ah, nitamenyana na wake na wanaume.
Ah, yeah. All the best, Deputy Governor.
Yes. Thank you.
Na tutazidi kutafutana kuzungumza hata zaidi.
Na ya mwisho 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 nikisimama ni kwamba tuna nchi iliharibika tangu mzee Kibaki na Kalonzo watoke kwa uongozi. Turudishe Kalonzo amalizie hiyo kazi na arudishe nchi hii. Maneno ya Kenya kukosana na nchi kama Canada, kwa sababu tunasema tunapeleka watu huko na wao wanasema hakuna huo mpangilio. Tunasema tunapeleka watu Germany, sijui wapi, Dubai, sijui wapi. We need A leader who will start. Charity begins at home. We need to engage our business community on how to expand their businesses, and in the process we will create wealth and employment for our unemployed population.
Thank you so much.
Thank you.
Msikilizaji, tumekuwa naye naibu gavana wa kaunti ya Machakos, Honorable Francis Mwangangi, Deputy.